Hivi ushawahi kukutana na changamoto? Bwana, mimi nilikutana na changamoto moja. Rafiki yangu kagombana na mwanaume wake. Sasa ndo tukatoka sasa tumekaa zetu baa na kula zangu mua. Basi ndo ghafla mara yule shemeji ndo kaja. Yaani ugomvi mkubwa, walishagombana wameachana. Kama baada ya mwezi au miezi miwili walivyoachana. Kila mtu ana mambo yake na talaka wamepeana. Basi shemeji ndo anavyokuja sasa. Ah, shemeji huyo mama mtu, mimi tena naanza kujibaraguza. Shemeji, shemeji, vipi shemeji yangu, muhudumu chonjo. Nikaekewa kreti hizi mbili za safari kwanza pale kaka kaka. Shemeji kaziweka, kula mua shemeji yangu, kula mua. Huku yule rafiki yangu ambaye ndo aliyekuwa mke wake yupo pale pale. Rafiki yangu kakaa pembeni, maana hawezi kunywa zile bia kwa sababu si wale wameshagombana. Shemeji ndo anakazana, shemeji yangu kula bia, ushemeji haufi. Mbaya zaidi anakuja kuongea wanawake mbwa tu. Mwanamke unaweza ukamfuga ndani, ukamlelea yeye na watoto wake, ukamtunza na familia yake nzima. Wewe mwanamke huyo mbwa. Nakwambia anafikisha ujumbe kwa shoga yangu kwamba mbwa, huku shoga yangu ametulia kimya. Mimi tena ndo shemeji, ushemeji haufi, ulo mbaya. Nakwambia nakunywa bia huku naona sasa hivi ugomvi utatokea kwa sababu shoga yangu akimaindi kuitwa mbwa watajibizana vibaya. Na huyu bwana maana ya kumsema mwenzie mbwa maana yake bado anamtaka, lakini inabidi amfikishie ujumbe wa kejeli. Basi nakwambia shemeji ndo ananiambia kunywa, mara nimeanza kutunzwa, nakwambia nabandikwa. Mimi nimeganda, nakwambia shemeji kunywa, nakwambia sitaki mahusiano, nakwambia.